Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Mtazamaji wa Top Plus TV, leo moja kwa moja Top Plus TV imekuja Njia Panda Segerea katika kituo cha bodaboda ambacho kiko hapa. Ni kituo ambacho ni maarufu sana na kinajulikana kweli kweli. Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited akiongozana na timu yake kwa ujumla amewaletea reflector kwa ajili ya wao kuhakikisha wako salama zaidi. Hizi ni sare kwa ajili ya kazi. Popote pale ambapo wanaenda, basi wajulikane kwamba wao ni waendesha bodaboda kutoka hapa kituo cha Njia Panda Segerea. Kwa hiyo tutaenda kuwatazama hapa kwa namna ambavyo wanakabidhiwa reflector hizi, lakini pia takwenda kuwasikia baadhi yao wakielezea kero zao, lakini pia na shukrani zao kwa mkurugenzi. Mwisho kabisa utamtazama na mkurugenzi wa Grace Products, mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili akifunguka kwa namna gani, kitu gani ambacho kimempelekea mpaka akafanya jambo hili ambalo ni muhimu kwa hawa bodaboda ambao wamemshukuru kweli kweli.
Tunakushukuru dada yetu Grace Product kwa kuunga mkono serikali kwa kutupatia reflector kwa ajili ya ulinzi shirikishi, kwa kutambua tamko la serikali. Hivyo na sisi tunakuunga mkono kwenye kazi zako, Mwenyezi Mungu akujalie. Na tunaomba serikali vile vile, mabarabarani humu askari wanatusumbua sana, wanatukamata pasipo sheria zilizotakwa, kwa sababu mtu unapita na pikipiki yako inafikia mtu anakuvamia tu kama mwizi. Kwa hiyo inasababisha ajali nyingi kwa madereva bodaboda. Kwa hiyo tungeomba maaskari wanaohusika na hili swala wakamate kwa utaratibu, aidha kwa kumpiga mkono, la akishindwa kumpiga mkono kwa sababu reflector zipo na zitakuwa zinaeleza anapaki kituo gani na namba yake ipi, basi una uwezo wa kumfuata kijiweni kwake, kuliko hivi barabarani unapita tu mtu anakuvamia, mwisho wa siku anaweza akakupush ukaja kugongwa na lori. Na ndio maana bodaboda wengi tunafariki barabarani, tunaonekana kwamba hatuna akili, tunatembea ovyo, aliyakuwa kumbe hii bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, na sisi ndo tunapata riziki, tunasomesha watoto zetu humu, tunakula, tunapanga, tunaishi kwa ajili ya hizi bodaboda kama kazi wanavyofanya wenzetu serikalini, maeneo mengine tofauti tofauti. Hivyo basi tunaomba serikali mliangalie hili kwa umakini. Wito kwa madereva wa daladala, kwamba madereva wa daladala wanachukulia kama bodaboda ni kikundi cha wauni, na ndio maana wanatufanyia makusudi kutuchomekea barabarani. Hizi ni changamoto za kazi, lakini mtu kwa bodaboda anayejiheshimu hawezi kufanya vitu vya ajabu barabarani, kwa sababu anajua hii ni kazi yake na haya ndio maisha yake. Endapo atatokea amevunjika mguu, basi familia yake inashinda jinsi ya kuishi. Hivyo ukiona mpaka bodaboda anafanya hivyo, basi atakuwa hajitambui. Ila mara nyingi inakuwaga bodaboda wapo smart sana, ila naweza akasema kwamba watu tu wanachukulia bodaboda kama kazi ya kiuni, lakini ni kazi iliyokuwa smart, kazi iliyokuwa safi, kwa sababu wao wenyewe madereva daladala vile vile wanafanya shughuli zao, akishatoka tunahudumia jioni, tunarudisha majumbani kwao. Kwa hiyo wanatakiwa wajue hii kazi kama kazi nyingine, kama wanavyoendesha magari na sisi tunaendesha bodaboda.
Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa tamko kuwa dereva wa bodaboda wavae reflector ili kujulikana rasmi na kutoa ushauri au kuzuia wizi, kuzuia vibaka, na hata kama mtu dereva bodaboda akiwa amepata ajali ni rahisi kujulikana kuwa anatoka wapi, anapaki wapi. Na tunaishukuru dada yetu mpendwa Grace Product kwa kutujali kama wadogo zake, kama vijana wake, na kutii agizo la serikali kutupatia reflector. Pia tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ijaribu kutufikiria katika jicho la tatu. Askari wetu barabarani wanatukamata wakiwa hawajavaa uniform za polisi. Mwingine unakuta mtu umefika Tazara, anakuja tu mtu anachomoa funguo, anakuambia upaki pembeni, yeye hajavaa reflector. Ukimuuliza wewe ni nani, anakujibu visivyoeleweka. Sasa tunaomba mtusaidie serikali yetu kuwa kama ni askari anaruhusiwa kukamata barabarani bodaboda au amevaa uniform au ambao hawajavaa uniform, inakuwa ni tatizo kwetu. Mtu anachomoa funguo, mimi nina uwezo wowote wa kufanya lolote ambao naliweza mimi. Je, nikichukua maamuzi ya kumpiga pale, unampiga mtu, mwisho wa siku baada ya muda anaanza kutoa nani? Anaanza kutoa kitambulisho. Kwa nini Bodaboda wote au askari wote wawe wanavaa uniform ili kukamata nani bodaboda.
Kero yangu endapo pale tunapokamatwa iwe haki ikitendeka kutokana na kosa, ikiwa kosa moja ni shilingi 10,000, umeona, iwe shilingi 10,000, isiwe tena kama kosa moja shilingi 10,000 na mtu una kosa moja ukaandikiwa makosa matatu au zaidi ya hapo, au una makosa manne ukaandikiwa makosa yote manne. Manake naona wenye gari kwenye gari, hata mimi nilifanya kazi ya gari, ukiwa na makosa manne unaweza ukaandikiwa kosa moja au mawili, lakini kwa bodaboda ukiwa na makosa manne unaandikiwa yote makosa ya manne. Sasa sielewi, nilikuwa naomba serikali itufikirie na sisi tukiwa na makosa manne au mangapi, sasa naomba tupunguziwe, tuandikie hata kosa moja ili kwa onyo.
Kimenisukuma kuja kuwapa hizi reflector hawa waendesha bodaboda kwa sababu ni vijana ambao wako katika maeneo ambayo mimi ninakaa. Kwa hiyo nikaona kwamba kutokana na tamko la serikali kwamba hawa waendesha bodaboda wote wanatakiwa ifikapo tarehe 1 wao wamevaa vitu kama hivi, yani reflector, kuonyesha kwamba wao ni watu sahihi na ni watu ambao wanatakiwa kujulikana, kwa sababu kumekuwa na wizi mwingi sana, kila mmoja anainuka kwamba ni mwendesha bodaboda, lakini watu wengine wanakuwa ni wezi. Kwa hiyo kwa maana moja ama nyingine wanatumia hizi bodaboda vibaya kufanya uhalifu. Kwa hiyo mimi kutokana na kitu kimekiguswa nacho na kipo ndani ya uwezo wangu na ni vijana ambao nafahamiana nao, nikaona kwamba leo nije niwaletee hizi reflector kuonyesha kwamba natambua kazi yao, natambua wajibu wao, na natambua kwamba hata hii ni kazi pia kama kazi nyingine, kuhakikisha kwamba wakiwa ndani ya hii ili sisi tutaweza kuwatambua zaidi, na endapo kitatokea chochote basi tutaweza kutambua kwamba huyu ndiye au siye. Lakini endapo atakuwa amevaa hizi, na hata kama ulivyoziona zimeandikwa huku nyuma zoa zoa, ni kuhakikisha kwamba hawa ni waendesha mabodaboda salama. Kwa hiyo niwaambie hata wakazi wa eneo hili la Stakishari, ni njia panda Segerea, lakini pia kinaitwa njia panda Segerea hivyo hivyo. Endapo kutakuwa na chochote kimetokea na watu ambaye atakuwa mwendesha bodaboda lakini hana reflector kama hii ambayo imeandikwa zoa zoa, huyo hatutamtambua na hatua za kisheria naamini kwamba zitachukuliwa kimakini. Kwa hiyo serikali naomba kwamba kutokana na maneno ambayo wameongea, kila mmoja ameongea kwa namna yake na changamoto zao nafikiri mmezisikia. Basi naomba serikali, hasa mama yetu Samia, rais wetu, mama mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vijana wako wote wana imani na wewe, wanakuamini na tunajua kwamba mama ni mama ambaye unapenda vijana, unajali na unathamini kazi ya kila mmoja ambaye anaifanya. Kwa hiyo wanakupenda sana, wamekusapoti na wamekuunga mkono na wanakuhakikishia kwamba wao pia watakuwa walinzi kwa ajili yako kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa Tanzania ya amani, inakuwa Tanzania ya upendo, na wizi tutajitahidi sana kuutokomeza. Na haya ndio maneno ambayo vijana wangu baada ya kuzungumza nayo ambao wameyasema. Kwa hiyo mama, tunakupa big up kama Dr. Elizabeth Kilili wa Grace Products Limited. Tambua niko mama sahihi, mama ambaye anafuata maono yako na ninapita mle mle kwa kile ambacho nakiongea. Mama Samia, wewe ni baraka sana. Boda boda njia panda Segerea, tunaungana na Mama Samia, kazi iendelee.
Umetoka kuwatazama baadhi ya madereva bodaboda ambao hii leo wamepata nafasi ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Amewasaidia reflector hizi ambazo zimewasaidia katika kazi zao mbalimbali za kuendesha bodaboda. Lakini pia umetoka kumsikiliza na mkurugenzi mwenyewe kuhusiana na ujio wake siku hii ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa kufuatilia Top Plus TV, na hiki ndicho ambacho tumekusogezea hii leo kutoka hapa mtaani.
Kisema nichane, unasema chana, nichane, nichane. Aya, na chana leo si mchana, ni asubuhi. Tumekuja hapa na mapema tukiwa na mama wote, tumehakikisha tumevaa reflector ili serikali kauli mbiu kuifata, yani kuanzia sasa bodaboda huko mitaani kote tunanoga, yani hakuna upawa, yani mambo sawa, tunavyopendeza na chata zoa zoa. Si unaona mambo yetu yako poa, yani tunaendelea kufanya hizi kazi, kazi iendelee, acha tu tuishi. Ndiyo maana kila siku tunakuwa fiti. Asante Mama Grace, asante kwa zoazoa, mmetufanya sasa tunang'ala, tuko poa. Ajali sasa basi, na nyinyi trafiki msitukate mashati, msituvushe reflector, mtachana tutawashtaki. Si unajua sasa sisi sio wezi, hizi reflector kama vitambulishi. Naitwa ni mwalimu yule mkumbushaji, ndiyo maana haya mambo kwetu Ni mahitaji, mimi nataka nichane. Nikisema nichane, we unasema chana. Nichane, nichane. Ya, unaangalia Top Plus TV na sisi ni bodaboda uwanja wa Panda Segerea Lelini. Tunasema Top Plus ni kilele cha mafanikio. Nikisema zoa zoa unasema the way to go. Zoa zoa. Zoa zoa. Zoa zoa. Ya, salute.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.